Kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, na ukitamaki shoga yangu chini na chimba. Mume niko naye mie, mume ninaye mie, natamba naye, naamka naye, nalala naye. Kazi kwako ndugu yangu. Usiyeweza kumsaidia mumeo, usiyeweza kumsapoti mumeo, wewe kutwa kiguu na njia, mwanamke usojua hili wala lile, usokaa kitako chini ukapika chakula mume akala akashiba. Unafanya kazi ya kumaliza huku na kule kwa ajili ya kwenda kutafuta waganga wazimezime mikopo unayokopa huku na kule. Huku ni saa 6:39, 6:39. Namba za kushiriki ni 0786380011. Piga simu au unaweza ukatutumia ujumbe mfupi wa maneno tukausoma hapo. Kama nilivyowaambia, kwa wakati huu ni mkata shombo, na nimekudokeza dokeza tu kwamba kwa wakati huu mkata shombo ya leo special kwa mabosi wanaofungua baa zao mjini, wanaofungua grocery zao mjini, wanakwenda kwenye vijiji vya watu kwenda kuchukua wadada watakaohudumia pale. Bado niko na wazazi huko huko kijijini kwetu, bado nang'ara na wazazi huko huko vijijini kwetu. Wanakuja mabosi na magari yao, tena mikono wameweka nyuma, utafikiri labda mtu aliyekuwa na tatizo la kiuno na mgongo. Anakuja kwako, anakuona wewe kama Mungu mtu, wakati anahitaji cha kwako. Una mtoto wako mdogo mwenyewe amefeli darasa la 7, kuna mwingine mtoto mdogo amefeli form 2 kwenda form 3. Uwezo wa kurudia hanao tena. Yule mtoto anaonekana kwamba hahitaji shule, yuko pale nyumbani. Anakuja tajiri kutoka mjini, mwanao hajasomea hoteli, mwanao hajui kupika, chakula iko chakula wewe na wazazi wake, mtoto wako hakiwezi, hawezi kupika. Wewe mtoto wako wali wa kupika wa nusu kilo hawezi kupika, lakini mtoto wako huyo huyo anakuja tajiri kijijini kwako, anakuongopea kwamba mtoto wako atampeleka mjini aende akafanye kazi ya hoteli. Hajasomea hoteli, kupika hajui, kufua hata nguo zake zinamshinda, nguo zinangunja, akianika utafikiri tambara la deki. Anakuja kwako wewe mzazi unaniangalia, unanisikiliza kwa wakati huu, anakwambia ana shida ya mtoto kwa ajili ya kwenda kuuza hoteli. Mzazi pasipo kutumia akili, bila ya kutumia akili, mzazi wewe unamkabidhi mtoto wako. Watoto wengine wamelelewa katika mazingira ya kidini, kama ni Muislamu, kama ni Mkristu. Watoto wamelelewa katika mazingira ya kiimani, wanajua hofu kubwa ya kuuza vitu ambavyo vyenye ulevi. Mtoto yule anakuja, unamkabidhi yule baba aliyekuja mikono ikiwa nyuma, utafikiri ana matatizo ya mgongo na kiuno. Unamkabidhi mtoto wako, anatiwa kwenye gari na fuko lake la lambo. Yeye tena anakuambia huyu mama akirudi baada ya miezi miwili utamsahau. Atakuja na begi yenye matairi, utafikiri anatoka Ulaya. We tena mzazi kodengelela, unafurahi na kuwatambia wenzio, mwanangu anaondoka mjini, maisha yake yatakuwa mazuri, mwanangu atakuja na yeye na gari kama huyu baba aliyekuja hapa kuwachukua kama mama. Manake ubaya si kwamba labda wanawake na wanaume pia sasa hivi nao wabaya. Na unaweza ukaja ukakuta mwanaume ana roho dhaifu, ana roho ya huruma kuliko shetani mwanamke atakayekuja kijijini kwako. Anamchukua anamleta mwanao. Mazingira anayoyakuta huku mtoto wako binti anakuwa hapendezewi nayo. Anaposhindwa kuendana na hayo mazingira ambayo ameyakuta huku Dar es Salaam, ananyongea. Akishanyongea mtoto yule anaanza kupigwa na bosi wake, kwa sababu wakati anakuja kijijini kwake mama yake alipewa shilingi 30,000 kama 20,000. Unamuuza mtoto wako shilingi 20,000 au 30,000.
Lakini kama nauli yake katumia sijui shilingi 10,000 kutoka kijijini kwako, inategemea na kijiji chenyewe mpaka kufika Dar es Salaam, zote zile tajiri anazipiga mahesabu. Alafu mtoto wako kashagoma. Kitabu kinamwambia asifanye biashara hii. Imani yake ya dini inamkataza kuuza pombe. Tayari umeshamkabidhi kwa tajiri na pesa wewe kashakupa kama 10,000, 20,000. Siku hiyo ukaenda buchani ukanunua nyama, kama sokoni ukaenda kununua samaki mkubwa aloshindikana, kambale mpaka linafikia hatua tena wewe ukilipika linakuwa kama sponge jinsi lilivyokomaa. Wewe na mumeo tena mnafurahikia, hamujui mtoto wenu mnakwenda kumkabidhi yule tajiri kwenda kufanya hiyo biashara ya hoteli, kwenda kuhudumia hoteli wakati hana vyeti, hajasoma, hajui kupika, hajui kufua, bila kutafakari. Akishakuja huku amefanya hizo kazi, imeshindikana, anakutana na walimu. Anakutana na walimu ambao ndo wale watoto niliwazungumzia jana kwamba wanakwenda wanakuja kufanyishwa biashara ya miili yao. Anamwambia wewe pale unalipwa bei gani? Mimi nalipwa kwa mwezi shilingi 40,000, tena hela yenyewe sipewi mimi, anapoa mama. Ha, 40,000? Kuna sehemu hiyo ikifika jioni ukisimama unapata zaidi ya hiyo shilingi 40,000. Sasa kama ukipata 40,000 kwa siku 10, ukila shilingi 10,000, ukibakisha shilingi 30,000 kwa mwezi, wewe si una 900,000? Kama hiyo 900,000 kwa kijijini kwenu ukienda, si mamako shida zote zimemuisha. Mtoto anaingia kwenye vitu ambavyo visivyoeleweka. Kuweni makini wazazi wenzangu. Bado nasisitiza, naumia kuona mtoto mdogo chini ya miaka 18 anawahudumia watu. Huyu mara kamshika bega, huyu kamshika makalio, mwingine hakupendezewa na vile vitu. Vitu kama hivyo vinapendeza kwa sisi watu wazima ovyo tuliokuwa tumeshashindikana. Tumeolewa, tumeachwa zaidi ya mara 3 na mara 4. Tumezaa mpaka imefikia hatua tunakwenda leba, tuna mapanzia tunayaona tu kwenye macho yetu yanashuka kwenye usawa wa macho yetu kwamba tayari umri umeshakwisha, usirudi tena huku, yani usizae. Tukienda pale kwamba tayari tumeshafeli. Na ukituangalia hata mambo yetu tunakuta tunafanya mambo ambayo kama ni watu ambao tunaugua ugonjwa wa akili, ugonjwa wa kichwa. Sio unampeleka binti mdogo, unaenda kumharibia usichana wake kwa kwenda kufanyiwa vitendo vya haramu na mtu ambaye asiyekuwa na ridhaa yake kwa sababu ana shida ya hela kula. Unamkabidhi mtoto wako kwa tajiri, anakuja kufanyiwa madhila makubwa. Mtu anatoka kijijini kwao akiwa na meno yake 32, kama 30 hajakamilika au 28, kwa sababu hata mimi mwenyewe bado hajakamilika na baadhi ya meno yanatakiwa yafikishwe yaote ili nipate meno 32. Sasa anakuja mtoto ana miaka ana meno yake 28, meno 27, bado meno matano mazima ili afikishe meno 32, anakuja kungolewa kabla mengine hayajaota. Hiyo ni vizuri? Nyi wazazi mmekaa tu huko vijijini kwenu mkisema oh, nani mwanangu kakalamwani sambi sambi ko vikabahano na gari. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Kwa mshahara gani anaopewa? Chonde chonde ni waombe wazazi wenzangu, bado niko na nyinyi kwa sababu naumia kila kukicha, vitendo vinatokea, na sisi ndiyo mategemezi. Na sisi watu ambao tuliokuwa tuna roho ngumu kidogo, maboni hiya hiya katika mitaa yetu, ndio unakuta saa nyingine tunasimama imara kuwavesha mpaka nguo watoto wenu. Aliyakuwa wamepata wanaume waliokuwa walevi sasa huko kwenye biashara zao, wamepata wanaume wauni, ana kisimu chake cha tochi na huyo huyo muuni nacho anakitaka, anataka kufanyiwa mazingira pasipo kupewa pesa, yani mambo kibao. Mwisho wa siku anajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Usimharibu mtoto wako. Usimgawe mtoto wako kwa bei rahisi ukiuliza shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Komaa na mtoto wako. Lea mtoto wako huko huko alipo, kama nuru za Mwenyezi Mungu zinaamua kutelemka upande wa kwenu, mkabadilishiwa maisha, inshallah maisha yatabadilika, lakini wasije matajiri huko kuwachukua watoto wenu kwa kuwadanganya eti kwamba kuna hoteli wanayokuja kufanya mtu kazi kwenye hoteli ambaye hajasoma, hajasomea hoteli. Maana hata hiyo hoteli ina idara kibao kibao, ina department kibao kibao. Sasa mwanao anapangwa kwenye idara gani? Ya kuosha vyombo?
Anawekwa kwenye sehemu gani mpaka wewe ukubali kiurahisi urahisi? Sasa kama unataka kulea ujukuu wa baba ambaye asiyejulikana, kama uko tayari kuukaribisha ukimwi, Mwenyezi Mungu atunusuru nao kwenye familia yako kupitia mtoto wako, basi sawa, mtoe mtoto wako. Kwa siku ya leo Mkata Shombo, naomba niishie hapo.